Majina anaitwa Jaji Julius, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tuko hapa eneo la Kibaha kushuhudia uzinduzi wa chuo hiki cha uongozi ambacho kimeandaliwa na Chama cha Mapinduzi ambacho nakizindua leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tuko hapa, chuo hiki kitakuwa na msaada mkubwa sana kwa Tanzania yetu, kwa sababu sisi kama wanachuo tunaona kabisa kwamba bado kuna jamii kubwa ya wanafunzi ambao wanakuwa na sifa za kujiunga na wana sifa za uongozi, lakini kulingana na uhaba wa vyuo kwa wanashindwa eneo gani waende wakafanye mafunzo hayo ya uongozi. Kwa kupitia chuo hiki tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi kimeenda kuijenga Tanzania ambayo itakuwa na viongozi waadilifu, viongozi wapinga rushwa, viongozi wachapakazi, viongozi wenye umahiri wa uongozi, kwa sababu kupitia chuo hiki tunaamini mafunzo makubwa sana yataenda kutolewa. Lakini pia leo ikiwa tunaelekea miaka 100 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama chuo kikuu au vyuo vikuu wote Tanzania tunatambua kwamba Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mwaka wake huu mmoja ameweza kuongeza bajeti ya mikopo kutoka bilioni 400 hadi bilioni 570, ambapo wanufaika ni sisi vyuo vikuu. Pia vile vile alitenga bajeti ya zaidi ya milioni 977 kwa niaba ya ukarabati wa vyuo, ambapo naamini sana vyuo vingi vya kati vimekarabatiwa. Pia vile vile mama anaendelea kufanya kazi ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba wanafunzi na wanavyuo vyuo vikuu vyote nchini wanapata stahiki zao, mikopo inaingizwa kwa wakati. Mfano hivi karibuni tuweza kupata pesa zetu za mikopo kwa wakati kabisa. Pia tunatazama kabisa kwamba miradi mingine pia inaendelea kutekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katika utekelezaji wa miradi hiyo tunaendelea kupata faida. Mfano utekelezaji wa viwanda vya Kwala, sisi tukihitimu kama vyuo vikuu tunaenda kupata ajira kupitia viwanda vile. Pia safari yake ya Misri iliweza kupata fedha ambazo zinaenda kuanzisha Industrial City pale Kigamboni. Sisi wanavyuo tukihitimu tunaenda kupata ajira pale. Pia vile vile tunaona safari yake ya juzi imeenda kufungua mipaka ya diplomasia, na tunaona hivi karibuni kuna fursa nyingi za masomo nje, na alisema juzi swala la Uturuki kuongeza fursa za masomo na kusaini mikataba. Yote hiyo ni manufaa ambayo yanapatikana na miongoni mwa manufaa machache sana yanapatikana katika mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta ya elimu ya juu nchini. Sisi kama vyuo vikuu Tanzania tunasema alipo mama vijana tupo, bega kwa bega na mama popote atakapokuwepo, tutamsupport kuhakikisha kwamba yale yote aliyoyapanga yanatekelezwa na hakuna yoyote wa kumkwamisha. Atakayemkwamisha tutaenda naye mazima. CCM oye!